Haya wadau wangu, mambo wazima, mjambo.
Haya haya wadau, hamjambo, vipi hali, mambo?
Leo
Leo tunawaletea darasa darasa pamoja na utalii.
tunawaletea, nimesema tuingie kwenye Royal Tour, tuingie kwenye kazi, tuingie kwenye biashara ili tuweze kujifunza.
Darasa letu tutakwenda kujifunza jinsi ya utengenezaji wa batiki mwanzo mwisho.
Sasa leo nawaletea mafunzo ya kutengeneza batiki.
Tutajifunza kuona product zetu za African za batiki zinatengenezwaje.
Tutatengeneza batiki mwanzo mwisho, muone batiki inatengenezwaje.
Tutakwenda leo kwenye sehemu yetu ya uzalishaji, tutaona batiki zinazalishwaje.
Usisahau kusubscribe channel yangu ya Travel with Amina and Family ili ujipatie mambo motomoto kama haya, na utakuwa wewe wa kwanza kujionea, kujifunza, na pia itakufanya na wewe upate morali ili uweze kufanya vitu kama hivi.
Lakini usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uwe wa kwanza kujionea vitu mbalimbali tunavyowaletea, ujifunze na wewe ili upate motisha ya kuweza kufanya vitu vizuri ukiambatana na Royal Tour.
Na mimi nataka watu wengi tuweze kufanya, kujitoa, kujifunza, kufanya hichi ambacho mimi ninakifanya. Leo tutajifunza kutengeneza batiki. Batiki inatengenezwaje?
Basi tuko kiwandani kwetu leo tunatengeneza batiki.
Batiki inatoka kwenye kitambaa chako cheupe cha pure cotton kama hicho hapo umekiona tumekilaza mezani.
Batiki ndo zinaanza hivyo.
Tukimaliza hapo, tunachukua mshumaa wetu kwa ajili ya kuweza kuchora kitu ambacho tunakitaka.
Unaona hicho kitambaa ni cheupe kabisa, ni pure cotton nyeupe. Tunaichukua hiyo pure cotton nyeupe tunaweka mezani kama hivyo mnavyoona, tunayeyusha mshumaa wetu.
Maua ambayo unayataka yoyote, mwenyewe mapenzi yako ama mapenzi ya mteja. Sisi hapo tuna oda ya kupeleka nchini Italy pisi kama 200.
Tukishamaliza kuyeyusha mshumaa wetu unakuwa maji kama hivyo mnavyoona.
Kwa hiyo ndo tuko tunaandaa. Nikasema hapana, lazima niwaletee wadau wangu waone tunafanya nini na mwanzo wa kutengeneza mpaka mwisho wa kwenda kupeleka sokoni.
Ukishakuwa maji, tunatengeneza modeli yetu ya kitu ambacho tunataka katika ile nguo yetu iwe ya aina gani, iwe ya kugonga, iwe ya kuchora, iwe ya kuchovya. Sasa sisi hapo leo tunatengeneza batiki kama batiki, ambayo batiki unatumia mshumaa pamoja na rangi pamoja na ni hiyo wax sasa.
Si unajua tena jamani, mambo ya uchumi, mambo ya kujituma. Mimi hapa mkurugenzi wa Babu Ali Tailoring Mart, pia ni designer, kwa hiyo ndio tuko tunaletea hiyo design. Kwa hiyo hapo tumeshachukua kitambaa chetu, tumeshaweka wax yetu, tumeshaichemsha wax ile ishakuwa maji.
Kwa hiyo hapo sasa tumeshachukua kitambaa chetu, tumeshakilaza mezani, tunaanza kuchora sasa kwa design.
Sasa tunachukua kwenye model yetu ambayo tunayo hapo kama sponge hivi, tumeshaichora, tumeshachora kitu tunachokitaka kama hivyo mnavyoona. Tunakwenda kubandika kwenye kitambaa chetu pleni cheupe ili kwa ajili ya kupata maua ambayo sisi wenyewe tunayapenda. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yangu Babu Ali. Naona tena nachanganya, badala channel nataja kampuni. Channel yangu ya Travel with Amina and Family, basi ujipatie mambo kama haya mazuri mazuri. Majora ndio yale pale, unaona majora yetu hayo 200 kwa ajili ya oda yetu, na ndio tunayafanyia kazi leo. Kwa hiyo tukishamaliza hapo kuchora, tutakwenda kutia rangi. Hapo ndio tunaendelea na uchoraji, lakini kazi hiyo haifanyiki siku moja. Hiyo kazi sio siku moja, tunachukua time kufanya hiyo kazi. Lakini leo kwa sababu tuna hiyo project, nitakuonyesheni mwanzo mpaka mwisho. Kitambaa chetu tunakifanyaje, tunapata vipi? Ndio hivyo, tuko katika utengenezaji wa batiki. Wadau mpo? Wadau niambieni, wadau msisahau kusubscribe channel yangu Travel with Amina and Family, ujipatie matukio yetu tofauti tofauti, tours zetu tofauti tofauti, za kwenye maexhibition, za kwenye makongamano, za kwenye mikutano, za biashara, za tours. Basi wewe njoo, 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 njoo tukufundishane. Njoo tufundishane, nikuonyeshe njia, ufanye na wewe, usikae kibwege, usikae, no, not kibwege, usikae kwamba unasubiri kupewa. Wanawake sasa hivi wote tunaweza na bila hata kuwezeshwa tunaweza tukiamua. Basi kwa hiyo na wewe njoo tujifunze, uone tunavyofanya, na wewe uingie sokoni. Mungu atatusaidia tuwe pamoja inshallah. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Travel with Amina and Family, uje ujionee vitu mbalimbali. Haya wadau, tumeshamaliza kuchora hapo, sasa tunaingia kwenye kutia rangi. Umeona hapo hapo tunachanganya marangi sasa na madawa. Tunatia caustic, tunatia sodium, tunatia rangi na maji. Katika vipimo lazima upime vipimo hasa, maanake ukifanya vipimo vibaya basi umeharibu kila kitu. Aidha kitambaa kitachanika ama mvaaji anaweza akapata shida, lakini ukizingatia vipimo hakuna shida yoyote. Tunakwenda vizuri, vitambaa vyetu vizuri, havina madhara. Basi hapo ndo tunachanganya rangi kwa ajili ya kwenda kuingiza kitambaa chetu kile cheupe na kukibadilisha Kiwe katika ile batiki yetu. Hii ni batiki ya mshumaa. Batiki ziko za aina mbili, kuna batiki ya mshumaa na kuna tie and dye. Hapo leo tunawaonyesha jinsi ya kutengeneza batiki. Kwa hiyo hapo tunatengeneza rangi. Tukishamaliza hapo kufanya hiyo rangi yetu, tukishamchanganya mchanganyiko wote, tunakwenda sasa kwenye sufuria ambalo ndo tunakwenda kupika sasa ile batiki yetu. Sufuria ndo hiyo, tumeshajaza maji na kitambaa ndo hicho cheupe, tunakiingiza hapo katika maji yenye rangi ili kukibadilisha uhalisia wake, kinatoka kwenye weupe kinakuja kwenye rangi ambayo sisi tunaitaka. Leo ni kutiririka tu, hakuna kunywa maji leo. Tukimaliza hapo inaingizwa kwenye maji ya moto kuondoa ile waksi. Tukishamaliza kuondoa waksi, inafuliwa. Ikishafuliwa ndio tunaanika kama vile mlivyoona. Tumemaliza kuanika, imeshakauka, tumepiga pasi, tunaichukua sasa, tunaileta wapi? Kiwandani kwa ajili ya kudesign vitu tofauti tofauti, kama ni mashati, kama ni gauni, kama tablecloth, kama table mat, whatever you like. Sasa hapo sisi leo tuna oda yetu ya mashati pamoja na mabubu, na mashati yenyewe wanataka ya blanket stitch. Kwa hiyo hapo nimekaa mwenyewe styling kwenye mashine nika design. Baada ya kudesign sasa ndo natengeneza. Unaona hapo natengeneza nini? Blanket stitch. Natengeneza mwenyewe kwa mkono wangu blanket stitch. Unaona hizo hapo? Hilo ni shati. La shati hilo ni unisex, mwanamke anavaa, mwanamume anavaa. Natengeneza kwa blanket stitch kama hivyo mnavyoona, ili tuende zetu sokoni. Jamani, nilisema leo hakuna maji ni kutiririka. Wacha ninywe maji kidogo. Wacha ninywe maji kidogo. Nyie endeleeni kuangalia jinsi ya ushonaji wa blanket stitch. Ndio inashonwa hivyo kama mnavyoona. Mkurugenzi wa Bab Ali Tailoring Mart anafanya vitu vyake hapo. Acha ninywe maji kidogo. Haya, umeona nguo yetu imekamilika. Umeiona hii ilivyopendeza? Wow! Wow! Shati la batiki, wow, mashallah, blanket stitch hiyo. Njoni. Pia tunafundisha, mtu akitaka kufundishwa hivyo vitu vyote, jinsi ya kutengeneza batiki, jinsi ya kushona kama hivyo, tuna ofisi yetu, tutakuelekeza, tutakufundisha. Kama hivyo na wewe utajua, hakuna linaloshindikana chini ya jua kwa kweli. Njooni, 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 njooni wadau, njooni tujifunze. Njooni tujifunze leo mwanzo mwisho, tangu jikoni, tukitoka jikoni tunakuja sitting room, tukitoka sitting room tunakwenda majuu kuuza. Wallahi Amina ana mambo. Amina ana mambo jamani, wallahi hey, sio mchezo. Mimi nawashauri wa mama tusikae ndani tukasubiri kuletewa. Tutoke, tujitume, tufanye ujasiriamali kama hivyo. Tukimaliza hapo, si unaona hizo kazi ngumu tunazozifanya? Si unaona? Ndio maana huwa nakwambieni tutenge muda tukafanye utalii pia, kwa sababu kazi ngumu tunazozifanya. Ukipata nafasi, ukichanga vihela vyako 200, 300, 400, mara 100,000, mara 200,000, tayari unaenda zako na wewe kufanya Royal Tours ya mama. Ona kazi tunazozifanya ni ngumu. Hiyo ni sindano unaishika kwa mkono, unafuma kama hivyo tunavyofuma. Kuna kujichoma hapo, kuna kukosea sindano badala uweke kwenye nguo unaweka kwenye kidole. Jamani, watu wanatoka mbali, mtu akitumia usishangae anazitafuta. Haki ya Mungu. Tunaendelea na design zetu. Umeona lile nguo ya kwanza tumemaliza, sasa hivi tumekuja kwenye nguo nyingine. Kwa hivyo tunafanya hizo mpaka tutimize pisi za watu 200 ili tuweze kupeleka kwenye hilo soko letu, kwa sababu tuna mkutano tumealikwa nchini Italy na tumepewa oda kabisa tulepeleke vitu hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ndio tuko tunaandaa kwa ajili ya kwenda kushiriki huo mkutano na kongamano kwa ajili ya kwenda kuonyesha vitu vyetu. Tukimaliza hapo, jamani, tunakwenda kwenye Royal Tour.
Tukimaliza, ehe, ukimaliza mambo yaliyokupeleka ya kikazi, ukishamaliza hapo unatafuta Royal Tour yako, unatalii. Ukirudi nyumbani mwepesi, kichwa kimejaa vitu vizuri vizuri, vichwa kimejaa kimejaa mambo ambayo umeyasoma kule, unataka na wewe uje uyafanyie kazi hapa nyumbani, ambayo ni yale mambo mazuri. Unabeba mambo mazuri unayaleta nyumbani kuja kuyafanyia kazi na kuinspire wenzio, na wao wafanye nini? Wafanye. Umeona? Haya, ngoja ninywe maji kidogo, maanake ndo namalizia malizia. Nguo yetu ndio hiyo, imeshapendeza. Shati limenoga, limependeza, atakayevaa atakuwa moto moto. Haya, ngoja ninywe maji kidogo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, ujipatie matukio mbalimbali ya Royal Tour ya kazi, utajionea mambo mbalimbali. Haya wadau, siku imefika. Siku imefika ya kusafiri jamani. Haya. Siku imefika ya kusafiri, tunaenda kupanda zetu pipa hapo sasa kwa ajili ya kwenda wapi? Nchini Italy. Hao tunatembea zetu, tunakwenda zetu kwenye pipa kwa ajili ya kwenda nchini Italy. Unajua watoto wa mjini ndo wanaita pipa. Na mimi ndo nimekopi and paste na mimi nasema pipa. Lakini ndio ndege wenzangu. Ndege. Basi ndo tunatembea hapo wenyewe, tunakwenda zetu kupanda kwenye ndege kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea nchini Italy. Ehe, ukipata nafasi itumie na uitumie vizuri, usije ukafanya vitu tofauti. Basi ndo tunaendelea zetu hapo. Haya, tumeshaingia kwenye ndege, tunasubiri rubani wetu sasa aturushe kwa ajili ya kwenda tunakuelekea. Mwenyezi Mungu atujalie safari ya kheri inshallah. Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Mwenyezi Mungu atusaidie tutimize malengo yetu. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin ya Rabbi. Haya, ndio tuko kwenye ndege hapo, tunasubiri kuruka, tutaruka sasa hivi na kuelekea tunakotaka kwenda. Lakini mapicha picha tena, si unajua picha muhimu, utahadithia nini? Lazima upige mapicha picha upate kuhadithia kwa wajukuu. Wakati huo tena una jino hata moja, wanakuambia bibi, tulikuona kwenye ndege. Ndikuwa mie yule, ndio mie nilikuwa nikisafiri na kwenda huku na kwenda huku kikazi. Ehe, naenda kikazi, naenda kwenye Royal Tour. Basi ndio hivyo. Haya, tumeshafika nchini Italy, mjini Rome. Hapo sasa tunaelekea kwenye hoteli ambayo tumefikia. Tumeshafika Rome, Italy. Wallahi jamani, njooni, njooni tufanye Royal Tour. Unaenda kufanya biashara, unakwenda kufanya mikutano, unaenda kwenye makongamano. Ukimaliza hapo, zile siku zilizobaki, basi unafanya Royal Tour. Ndo kama hivyo jamani. Hapo tumeshafika sasa, ndo tunaanza kwenye mkutano. Wallahi tumesha display vitu vyetu. Mama Waitaliano wametuvamia, wanachanganyikiwa na bidhaa zetu tulizokuwa nazo. Anavaa hii, akisha anavaa hii, anavaa hii, anasema wow, nimechanganyikiwa, sijui nichukue ipi jamani, nisaidieni mawazo, nisaidieni mawazo, sijui ipi nichukue. Chezea Babu Ali Tailoring Mart wewe. Tuna mambo, tuna vitu vizuri. Njoo, njoo, njoo nawe tukuhudumie. Tuko pale Kinondoni Mkwajuni, tutafute namba zetu za simu ziko hapo. Basi tutafute, tutakuhudumia kwa African attire ya kila aina. Wapo vijana pale watakuhudumia chochote unachokitaka, basi utafanyiwa kazi. Basi wazungu nakwambia, Waitaliano wamechanganyikiwa jamani nyie, wameona hizo design vitu vyetu vilivyo, mama wamechanganyikiwa. Na kwa kweli alhamdulillah tulifanya biashara, mzigo wote ule mleniona nimeutengeneza Wallahi mzigo wote ulienda ukaisha. Alhamdulillah, mzigo uliisha. Umeona nilivyozungukwa na Wataliano? Wataliano wamenizunguka. Naambia jamani, sijui Kiitaliano, anasema ongea Kiswahili. Na jamani, mtajuaje Kiswahili? Nafanyaje mie? Basi tuongee Kiingereza. Ah, lugha inapanda. Tukapandisha ngeli hapo. Ehe, ngeli ikapanda. Basi siku ya pili tumemaliza kongamano, sasa imeanza nini? Royal Tour. Ah, hapo nikifikia hapo sasa ndio ninapoenjoy. Haki ya Mungu, nikifika hapo nina enjoy kwa sababu naenda kushusha zile joto, joto la nini? La roho, joto la kwamba nimefanya kazi, nimefanikiwa ama sijafanikiwa. Unaenda kushusha kwa ajili ya utalii. Basi hapo mwenzangu niko nakata mitaa. Tumetoka zetu Rome, Italy, tumekuja zetu maeneo ya Naples. Tutazunguka kila sehemu kwa ajili ya Royal Tour. Umeona? Basi nilivyofika hapo mwenzenu, he, naona mbona kama kwetu Zanzibar. Wallahi kama Zanzibar vichochoro vyake. Si mmeona nyinyi kile kichochoro nilipopita? Kama Zanzibar. Eh? Nikasema jamani, dunia hii kweli ndogo. Haki ya Mungu. Basi ndio tuko tunatembea kufanya utalii, kuona wenzetu wana nini, wanafanya vitu gani. Ndio hivyo tena, niko na kizigo changu hicho hapo mwenyewe nimebeba kibegi changu cha Kiafrika. Basi natembea hapo njiani, unatembea kama hivyo, mzungu akiona kipochi kama hivyo, jamani, umepata wapi? Ah, nauza. Unauza eh? Je, wapi jamani? Unawaelekeza. Basi ndo kujifunza, ndio kujifunza na kuona mambo ya wenzetu wanafanya nini. Haya ndo tuko mtaani, tunazurula, tunafanya utalii, tunaenda kujifunza wenzetu wanafanya nini. Jamani, hebu kidogo nipate vimaji vya kunywa kidogo. Wacha ninywe maji. Endeleeni kuangalia mitaa ya nchini Italy, mjini wapi? Naples. Angalieni hivyo vichochoro kama Zenji. Tumerudi nyumbani, niko kwa wenyeji wangu walionipokea nchini Italy. Tumerudi zetu nyumbani kwa siku ya leo, imeisha. Tutafute tena siku nyingine tena, tutoke tena. Tukafanye nini? Tukatembee tena kwa siku nyingine, kwenda kupuyanga maeneo mengine mengine, kwenye kutalii, kwenda kujifunza, kuona wenzetu wanafanyaje. Basi ndio hao tunatoka zetu tena siku nyingine kwa ajili ya kwenda kuona wenzetu wanafanya nini. Hapo tuko kwenye railway station hapo kwa ajili ya kupanda matreni ya kuelekea sehemu tofauti tofauti. Ndio hapo kama hapa kwetu tunasema standard gauge, si nini? SGR. Na hapa hata hapa unajua sijapanda mimi ile treni. Wallahi nikirudi safari hii Mungu anisaidie niende zangu nikapande train na mimi nione. Naona watu wanaenjoy, watu wanafaidi. Mama Samia oye, umetuletea mambo kama ya wenzetu. Wallahi nasikia hiyo treni ya Tanzania ukipanda utajisahau kama uko Tanzania. Nzuri, service nzuri. Jamani, jamani, tujitoe twendeni tukapande treni yetu ya Tanzania, SGR sijui inaitwa. Ndio hivyo hivyo mwenzangu, nikichapia msinicheke. Msinicheke. Nikichapia juu unamaanisha. Haya wadau, endeleeni kutizama na mimi kidogo napoza koo. Haya, kwa siku nyingine niko na watoto wangu, watoto wa kaka yangu. Tunasema leo twendeni tukatembee. Kuna sehemu moja kuna njiwa wengi. Tukasema hapana, twendeni tukaone wale njiwa, twendeni tukajifunze Twendeni tukaone vivutio tofauti tofauti, tuzunguke pia madukani, tukaone wenzetu product zao zikoje. Basi ndio hao, niko na vitoto vyangu mwenyewe, watoto wa kakaangu, nawapenda hao, nawapenda mwenyewe watoto wa kakaangu. Ndio hao unaona wananionyesha mji pia hao, wananifanyia royal tour hao wananizungusha anti yao, wananizungusha nchini Napoli, jijini Napoli wananizungusha. Kuzuri yaki, lakini kuko kama Zanzibar. Wallahi mimi ninavyotembea, unaona ile ngome kongwe ile Zanzibar ile, wallahi ndio kama hapo, kama ngome kongwe kulivo, yaani hivyo hivyo, vichochoro vile vidogo vidogo, mandhari yale, kwa kweli tembea uone. Royal Tour oye! Mama Samia oye! Asante sana Mama Samia kwa kutuinspire tufanye Royal Tour, na sisi tunafanya, tuko nyuma yako Mama Samia, mitano tena. Mama Samia oye! Mama Samia tuko pamoja na wewe, inshallah kwa uwezo wa Allah, mitano tena. Haya, bado tuko. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea vitu ambavyo tunaviweka. Tumekuja mchini Italy kwenye mkutano wa ITA pamoja na kongamano la Kiswahili. Kwa hiyo tumemaliza kongamano, sasa hivi tumeingia kwenye mambo ya utalii, tunafanya tours, tunatembelea miji tofauti tofauti. Baada ya kufanya tours, tunarudi tena kwenye mkutano wetu, kwenye kongamano letu kwa mara ya mwisho, siku 3 za mwisho, ili tuanze safari tena za kurudi kwetu Tanzania. Tanzania oye! Mama Samia oye! Kwa ndo hapo leo tumekuja zetu hapo beach. Beach yao pia nzuri, white sand, pazuri, panavutia, sio mchezo kwa kweli. Unaona kuna unaona sunrise ile kule, unaona kule, alafu unaona ile ndege inapita, ni helicopter ile inapita kwenye bahari, naangalia nadhani mazingira na nini na nini. Kona sisi ndio tupo hapo, tuna enjoy, tunafanya royal tour. Muhimu kusafisha nafsi, kusafisha akili, kujiongezea umri wa kuishi. Si unajua tena ukifanya mambo kama hayo, jamani, jichangeni, jichangeni, changeni, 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 twendeni, changeni, twendeni, hakuna kushindwa, eh? Ni kuweka malengo na kujipanga. Unasema ndani ya mwaka huu nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Vile vile kama hivyo, ukipata safari zako za kikazi kama hizo, unaunganisha na Royal Tour, unatembea, una refresh, unajifunza, unaona mambo ya wenzetu wanafanya nini, eh? Kama hapo leo umeona nimekufunzeni kuanzia mwanzo wa kutengeneza hizo batiki mpaka unaenda zako sokoni. Amina, asante. Amina, asante. Asanteni pia wadau mnaonitafuta, mnanipa morali. Nawashukuru sana wadau wangu mnaoangalia chaneli yangu na kuniambia nifanye hiki, niongeze hiki, nirekebishe hiki. Nawapenda, nawapenda, nawapenda wote. Pia muendelee kusubscribe channel yangu ya ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi usubscribe, ushare, ulike, ucomment. Haya, endeleeni kuangalia, mimi napasha kidogo kwa vimaji vya kunywa. Mnaona white sand hiyo?
Ni white sand, white sand kweli, mchanga mweupe. Maana yake mpaka anasema he, tungekuwa tuna kama nyumbani mnakosha kwa kutumia mchanga, he, ningebeba mchanga nikakoshee vyombo. Jamani, kweli si kweli? Si tunakoshaga mchanga vyombo. Sufuria imejaa masizi, unachukua mchanga na sabuni yako na shushu, huyo mwenzangu. Hivi ipo hiyo siku hizi? Nicheke kwanza, wallahi watu tumetoka mbali. Zamani ukitaka sufuria yako ndo ushapikia mkaa, nakwambia sufuria ishachafuka, basi unachukua, tukiendaga baharini kama hivyo kutembea, unabeba mchanga wako ule mchanga mwepesi, ukirudi zako nyumbani unaweka kwenye nani yako ya kuoshea vyombo. Ikifika time sufuria yako mwenyewe imeshaharibika na mikaa, unachukua mchanga wako, unatia sabuni yako, unaweka na steel wire yako, unakosha. Haya, tumeenda tena kutembea, nakwambia tufanye royal tour. Tumekwenda huko kijijini, eh? Kumbe mimi zamani nilikuwa nafikiri Ulaya hakuna mashamba kama hivyo, kumbe mashamba yapo kama hilo hapo. Shamba lina michenza, lina mizabibu, lina farasi, kuna fugwa farasi hapo, ni shamba la farasi pia, eh. Alafu farasi weupe, mimi nilikuwa sijaona farasi mweupe. Nimefika huku Italy, nimeona farasi mweupe. Jamani, jamani, live kabisa, eh? Yule unamwona yule farasi mweupe yule, wako wengi hao, wallahi wako wengi farasi weupe, ndo nimewaona. Nilikuwa naona tu kwenye TV, kwenye masinema, leo nimeona live. Ndio maana nawaambia ni jamani, tufanyeni royal tour. Ungeona wapi farasi? Ungeona wapi farasi mweupe mie kama ningekaa zangu nyumbani, eh? Unaona nimekuja kujifunza, unaona nimekuja kuona vitu tofauti. Basi nimemaliza Royal Tour, tumerudi zetu tena kwenye mikutano, tunamalizia mikutano yetu kwa ajili ya kurudi nyumbani. Haya, wakati umefika, niko hapo kituoni nasubiri basi langu kwa ajili ya kwenda zangu airport kwa ajili ya safari ya kurudi zetu wapi? Tanzania. Utalii, biashara na mambo yote, makongamano yameishia hapo. Niko zangu Fiumicino sasa hapo airport nasubiri kupanda ndege nirudi zangu wapi? Tanzania. Tanzania oye! Usisahau kusubscribe channel yangu inaitwa Travel with Amina and Family. Kuwa wa kwanza kusubscribe ili uweze kupata mambo yetu tofauti tofauti tunakuletea ya Royal Tour, ya biashara, ya kupanua mawazo ya akili, kujitengenezea mazingira ambayo hakuna kuzeeka kwanza. Kwanza ukishajipa hiyo unaenda kufanya Royal Tour nini nini, huwezi kuzeeka, eh? Huwezi kuzeeka kwa sababu ni stress free, na ukishakuwa stress free, raha raha kweli kweli, yaani raha kweli kweli, eh? Haya, usisahau kusubscribe channel yetu Travel with Amina and Family upate kujionea vitu tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti, uone raha, uone wenzetu wanafanya nini, ujifunze, eh? Ujifunze mambo matamu, ujifunze mambo mazuri. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima usubscribe, usisubiri kuja kuambiwa na mwenzio kwamba umeona Amina Travel with Amina. Ah, ah. Ingia mwenyewe, subscribe mwenyewe, share, like ili ujionee mambo mazuri, ujionee mambo matamu. Haya, tupumzike kidogo, endeleeni kuangalia mambo matamu matamu, mambo mazuri mazuri. Haya, wadau wangu, nimerudi tena. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, Andika Travel with Amina and Family ili uwe wa kwanza kujipatia na kujionea na kujifunza vitu tofauti tofauti tunavyowaletea. Ehe, ili na wewe upate motisha ya kusema hapana, na niweze kufanya vitu kama hivi, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atakuwezesha, utaweza kufanya mambo yanaenda, mambo yatakuwa, na we utakuwa kama mimi ama zaidi yangu. Manake unajua bwana, siku hizi zama za ukweli na uwazi, tuambiane, tupeane fursa ili kila mtu aweze kumudu maisha yake. Kwa kweli, Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena! Mama Samia asante kwa kutuinua wanawake. Mama Samia asante kwa kutuinua wanawake. Shukran sana, shukran sana Mama Samia, mitano tena. Zima zote, washa kijani. Zima zote, washa kijani. Haya wadau, sasa hapo ndo sasa kweli kweli kabisa tushafika zetu Fiumicino Airport. Tunataka kupanda ndege kwa ajili ya kurudi wapi? Nyumbani. Safari hii tumezunguka ndani ya miezi miwili mitatu, sasa tunarudi zetu nyumbani kwenda kuuza, kuendelea na uzalishaji, kwenda kusimamia mafundi. Tumefika nyumbani, tuko airport ya nyumbani, tumeshafika, tunashuka hapo tena, wageni aina mbalimbali, na mimi mwenyewe mtaniona sasa hivi natokeza. Watoto wangu wamefurahi kuniona, watoto wangu wataenjoy baada ya kutembea kwa masiku kadhaa na miezi kadhaa, wananiona tena mama yao, wanafurahi, watapenda, wataenjoy, nimerudi salama. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, andika, nenda YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi ujipatie mambo tofauti tofauti tutakayokuletea, uwe wa kwanza kuyaona. Tena Amina oye! Travel with Amina and Family oye! Twendeni, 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 twendeni. Tupo hapo tuko tuna maana yake mizigo imerudi mingi, kwa hiyo yani ambayo tuna, unajua tunapeleka na tukirudi tunaleta design zetu za kule. Kwa hiyo tumefika hapo, tuna TRA pia wapo, kwa hiyo lazima ujihakikishie umebeba nini, umeleta nini. Baada ya hapo unaruhusiwa huyo, unatoka zako nje kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo hapo tunapita kwenye mashine, wanakagua kuona una vitu gani. Baada ya hapo hao tunaruhusiwa, tunaendelea zetu na safari. Watoto wako nje wanasubiri mama. Mama mbona hatoki? Watu wote wametoka, yeye hatoki jamani, eh? Basi tuko zetu hapo Julius Kambarage Nyerere, tushatoka nje. Wow, wow. Mami, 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 alhamdulillah umerudi salama. Oh, tumefurahi jamani, wow, mami. Wow, wow. Wanangu wamefurahi jamani, na mimi mwenyewe nimefurahi. Haya, bye.